Right. Asante sana. Na kwa hivyo bila kupoteza wakati basi, ndugu wapenzi watazamaji, tunakuingilia moja kwa moja hadi kwa wana TBS, Tokyo Broadcasting Services, ani Tokyo Broadcasting System International. Ni kwenye ruti za mwanzo mwanzo wa sinema. Hakika na ni stana moja tena maridadi zaidi, tunakuja kumpata jamaa stana kwenye sinema yani Kane Kosugi. Hali kadhalika basi tutapata Sho Aikawa. Sho Aikawa hapa basi bila kumsahau Masaya Kato. Ni kwenye ruti za mwanzo mwanzo wa sinema hapa basi, title ya sinema ikiwa ni Muscle Heat. Muscle Heat ama ukipenda hapa basi Rashakapara, title nyingine la sinema ikiwa ni A Fable of Fighters. Yani Muscle Heat aka A Fable of Fighters. Ni kwenye ruti za mwanzo mwanzo hapa basi Rashakapara, dogo brother mpenzi mtazamaji. Ni kumbe ni pata na kuja kumpata jamaa Restan kwenye sinema, jitu nambaro linapologa hapa basi upande wa United States of America. Jamana ambaye alikuwa anafanya kazi hapa basi bila shaka para ukipenda kikosi cha wana US Navy Seal, US Navy Seal ama basi ukipenda Kane Kosugi. Wakati ambapo hapa basi tunakuja kuna wanajeshi wanakuingilia stara kama hii, na hawa wanajeshi wako hapa United States of America zaidi kwa kampu moja la wana US Navy Seal. Lakini kumbe hapa basi kuna hatari kubwa iliweza kutokea mwanzo. Kampani fulani kule upande basi bila shaka pale wa Japan limeanza kutengeneza dawa fulani basi ambayo inajulikana kama vile Blood High. Blood High ni dawa inapolea kama madawa za kulevya, lakini hapa basi ile Blood High inatumika kama madawa za kulevya na bado inaongeza hapa basi bila shaka pale mwili nguvu zaidi. Wale watu ambao wanapiganaga ile dawa basi inaweza kuongeza nguvu za kupigana. Rutikando inaweza tupisha mtu mbao hapa basi inaweza tumiwa kutupisha mtu mbao ajisahau, akose kujielewa yeye ni mwenyewe ndiye nani, na akose kujua anaitwa nani, alitoka wapi na kazi yake ndiyo nini. Hiyo dawa inatisha sana serikali ya Umoja wa Jumuiya hapa basi bila shaka pale ya Japan. Mwanzo inashindwa itafanya namna gani kukabiliana na ile dawa, na inatumiwa sana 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 tena zaidi. Mwanzo wasikia ile dawa inaweza tumika kama basi madawa za kulevya, inaweza tumika basi kuongeza mwili nguvu, na inaweza tumika basi kutupisha mtu fahamu. Ni dawa ambayo hapa basi imeshtua sana serikali ya Japan, na huko serikali ya Japan venye ambavyo inang'ang'ana na kubishana na madawa za kulevya ndivyo ambavyo inabishana na kung'ang'ana basi na ile dawa aina ya Blood High. Hapa ni kwa US Navy Base hapa basi kuro Panonofo kwa United States of America. Alikuwa anafanya kazi na wana US Navy SEAL. Wakati mmoja akapewa orders, akaambiwa shoot and kill, lakini yeye akakataa kuua. Mwanzo wale watu ambao alifaa kuua basi walikuwa watoto. Kwa hivyo hapa basi Kane Kosugi, jina la sinema Joeri Jino. Hapa basi jina la sinema sasa ni Joeri Jino, lakini hapa basi bila shaka pale jina lake original ni Kane Kosugi. Sasa baada ya kufanya kile kitendo alikamatwa na akawekwa ndani na kikosi basi cha wana Navy SEAL kwa kutotii amri. Lakini juu ya uhusiano mwema ulioko baina hapa basi bila shaka pale ya Japan, mwanzo yeye mwenyewe asili yake ni Mjapani, juu ya uhusiano ulioko mwema baina ya Japan hapa basi na United States, hapa basi serikali ya Japan ilikuja kumchukua kumpeleka upande wa Japan. Na kwa hivyo baada ya miezi miwili Kane Kosugi akawa hapa basi kwa upande wa Japan akifanya kazi basi bila shaka pana Metropolitan Police. Metropolitan Police. Sasa jamaa wetu kwa upande wa Tokyo, Japan shisha.
Released by amnesty and came here, Japan. I was working with a secret agent.
Richa na kuwa hapa basi bila shaka pale alikuwa anafanya kazi basi bila shaka pale na Navy SEAL. Sasa hapa basi yeye ni secret agent wa kikosi cha Metropolitan Police. Lakini wakati alifika upande wa Japan, alikuja kupata hapa basi kuna industry areas.
And the unemployed were living at the ruined industrial areas.
Kuna sehemu fulani kule upande basi bila shaka pale wa industry area, bahari na ambapo hapa basi bila shaka pale hakuna sheria. This is a no man's land. Ni kwa hivyo hapa basi bila shaka pale hii no man's land kulikuja watu kuchomoka sehemu tofauti tofauti, watu ambao basi ni illegal aliens, yani watu kuchomoka sehemu zote basi za ulimwengu. Kwa hivyo ile sehemu ya no man's land iko basi ni sehemu ambayo basi ni ya kigaidi, ni sehemu ambayo basi watu wanauana ovyo ovyo na kadhalika. Lakini juu ya yote basi kwa ile no man's land kuna kuwaga na pigano basi za a fight to the death,
There are no rules in the dome.
pigano na ambazo hapa basi hakuna sheria. It's a fight to the death, either you kill or you get killed.
You fight until one is dead.
Mnapigana mpaka mmoja wenyu hapa basi aweze kudedi chini ya ulinzi mkali kabisa. Mwanzo tastukia hapa basi bila shaka pale kuna madragolots, watu na ambao walikuja ara zenye wizi waka take over hii no man's land, wakitengeneza michezo kama hii cheki, na kisha wakaendelea hapa basi kuuza zile madawa kwa watu wa kupigana, wanapewa hapa basi ili ziongeze nguvu. Kwa watu wa kawaida wanauziwa zile madawa hapa basi blood high ziko kama hapa basi madawa za kulevya. Watu wakawa sasa badala waende wakafanya kazi hapa no man's land, wanakuja kufanya kazi ya betting, wanakujaga kufanya betting. Lakini kidogo hivi kuna jitu kwa jina la Lee. Lee ndiye champion wa ule mchezo, na Lee anafanyiaga Kenjiro kazi. Lee mwenyewe ndio huyo. Cheki maneno. Kenjiro naye ndio basi ameketi kura upande wa chini. Wololo yeye. Hawa ndio magaidi ambao wanaongoza ara zenye wizi, na hawa ndio magaidi ambao wanaziuza zile madawa, ambao hapa basi wanaongoza huu uwanja, na ambao hapa basi bila shaka pale ndio kusema ukicheza na wao raizi manze utadedi. Kenjiro ako na masenari kwa jina la Lee, ako na masenari kwa jina la Lee. Lee mwenyewe ndio huyo. Kabla amepiga watu wengi, lakini sasa kuliletwa Kemoda. Cheki maneno shisha. Wow. The Ekemonda. Eh? Ekemonda. Ekemonda. E? Entongani. Lee ndiye huyu shisha. He is the Ekemonda Endongani. Na kuna watu wamebet pesa nyingi zaidi. Rrrr, kuna mzee fulani basi nataka umcheki vizuri zaidi. Hapa basi nami nakwambia hili jitu basi kwa jina la Lee ni Kemoda. Unasemaga Kemoda. Sasa hiki basi ni Kemoda. Hili jitu shisha. Cheki. Ametumia zile madawa akawa Kemoda. Rrrr, pata mateke kabda. Na huyu mzee amebetia kabda na amebet pesa nyingi zaidi. Rrrr, kabda. Maskini. Kabda. Ai, kabda. Maskini wa Mungu kabda. Hili jitu lajulikana kama vile Lee. Kabda alipepetwa hapa basi mbaya mbovu, hatimaye hadi kutambarizwa. Kabda. Ah, makosa. Kabda alipepetwa hadi manzi kutambarizwa disaini kama hiyo. Huyu mzee na venye alikuwa amebet, kumbe alikuwa amebet hapa basi mali yake yote aliyonayo, aliamua kwenda kujinyonga. Dadhi kuyuraga, dadhi kuyuraga. Wewe unaenda wapi? Kwanza lazima ulipe. Tunaenda kujua jamaa huyo mzee alikuwa amebet mali yake yote, mali yake yote, pesa zake zote na mali zake zote. Ndio huyo sasa Kenjiro washalala. Louis Kenjiro mwenyewe ndio huyo. Sasa ripoti ikiendelea hapa basi, stori zikiendelea kwa runinga kwamba na kuiti hapa basi yale madawa yanadhuru binadamu, yamesababisha vifo za watu wengi zaidi hapa basi, na yale madawa wenye wanauza basi ni magaidi. Serikali inang'ang'ana juu chini kuhakikisha basi yale madawa hayatauzwa tena. Madawa yenyewe yamepigwa marufuku na serikali. Na upande wake Kane Keshiro ama Kane Kosugi shisha. Kane Kosugi ndio huyo. Anakumbuka ni kwa nini basi aliwacha kazi kwa wana Navy SEAL, US Navy SEAL. Alikuwa kwenye kikosi cha wana US Navy SEALs. Lakini wakati mmoja akakosa kutii amri. Mwanzo kulikuwaga na magorillas. Kulikuwa na magorillas na ilikuwa hapa basi bila shaka pale kwenye operation ambao walikuwa hapa sehemu moja kura upande wa Arabia, ilikuwa basi ni wa shoot to kill. Unaona? Akoma na US Navy SEAL walikuwa wameambiwa na serikali basi United States of America hakuna kuhurumia wana Arabia. Mwanzo serikali ya US kuna pahali fulani ilikuwa inataka kuiba mafuta. Unaona? Kuna pahali fulani serikali ya US ilikuwa inataka kuiba mafuta. Sasa nao wana Arabia hali kadhalika basi bila shaka pale madai hadi wake Muammar Gaddafi walikuwa wamezuia basi wana Navy SEAL kuingia. Mwanzo wana Navy SEAL walijifanya ni kuja kusaidia, kumbe walikuwa wanakuja kuiba mafuta hapa basi crude oil ya Arabia. Kwa hivyo kikosi basi cha watu ambao walikuwa wamejitolea muhanga kabisa kuprotect mafuta yao isiibiwe na wana US hapa basi kikakuingilia, lakini kumbe kilikuwa basi bila shaka pale ni cha watoto. Mwanzo wazazi wao walikuwa wameshauawa tayari. Sasa wale watoto basi wana US Navy SEAL walikuwa wanafaa kuwaua ili wapate nafasi ya kuiba mafuta waipeleke US. Unaona, kule upande wa Arabia sasa sehemu zake basi Muammar Gaddafi. Lakini hapa basi bila shaka pale jamaa hicho kakataa kushoot. Mwanzo wenye alifaa kushoot walikuwa ni watoto. Unaona?
Wenye alifaa kushoot walikuwa ni watoto. Na tena hapa basi alikuwa anaona ni vibaya. Mwanzo serikali ya US imejifanya hapa, ilikuwa imejifanya ati inaenda kusaidia watu wa Arabia basi kumtoa ati dikteta Muammar Gaddafi, kumbe serikali ilikuwa inaenda kuiba mafuta. Unaona? Kwa hivyo wakati ambapo basi wana US Navy SEAL walipatiwa orders wa shoot to kill, to steal mafuta, hapa basi jamaa wetu walikataa na kadai they are kids and chenye tunataka kuiba basi ni chao. Unaona? Na kwa hivyo hapa basi kwa kukataa kushoot to kill, na alikuwa anafanyia kazi hapa basi US Navy SEAL hapa basi bila shaka pale akaona ni watoto, akakataa kuwapiga marasasi, akakamatwa na akawekwa ndani. Lakini hata hivyo basi serikali ya Japan ilikuja ikamchukua. Anakumbuka vizuri zaidi akidai they are kids, hawa ni watoto, singeua watoto,
あ
singeua watoto. Plus wale watoto walikuwa na protect mafuta yao, na mimi nilikuwa kama mwana Navy SEAL tulifaa basi kuiba mafuta kule upande wa Arabia. Kwa hivyo nikakataa kushoot na ndio hatimaye nikakamatwa. Sasa yule partner yake hapa basi bila shaka pale alimcheki akamwambia, manzi, ile life unakaa wewe hata ujielewi.
今、恋人いるか？
Akamuuliza, do you have a girlfriend? Unakuwaga na girlfriend?
いるわけねえよな。
Okay. Huyu ni partner yake hapa basi jamaa wetu Kane Kosugi. Jina lake basi ni Adhuri.
ほら。
Akaambia huyu hapa basi ni sistangu.
お守りだよ、お守り。わかるか？
Akaambia huyu ni sistangu kwa jina la Azuka. Na iwapo hapa basi rashaka pale tutaweza basi kumaliza hii operation tukiwa uhai, nitakupelekea basi uone sistangu kwa jina la Azuka. Mwanzo sasa wakati jamaa wetu alikuja kufanya kazi na kikosi cha kikosi cha Secret Agents ya Japanese Metropolitan Police, walituma kwenye operation hapa basi ya kukamata hawa magaidi. Magaidi ambao wanauza madawa za kulevya. Magaidi ambao basi wanasimamia haya hapa basi bila shaka pale hii michezo. Naelewa basi ni watu kama vile akina Kenjiro. Wolele yai. Bash. Jamaa wetu walikuingilia. Uko na partner yake Adhuri walikuingilia hapa basi bila shaka pale wakiwa na jamaa wetu Kane Kosugi. Na unaona naye hapa basi Rui Kenjiro ako ara zenye wizi. Rui Kenjiro ako ara zenye wizi na yeye ndiye mduzi. Unaona hapa basi bila shaka pale venye ameharibu kina mama na watoto pamoja na wazee kwa kuwapa zile madawa. Mwanzo wakitumia zile madawa hakuna ingine wanafikiriaga, cheki ile dawa venye inafanana. Cheki. Hivi ndivyo hapa basi wanafanyia watu. Mwanzo tazama. Unapewa dawa. Ile dawa ukiitumia, cheki. Ni dawa hapa basi sampri hapa basi ya capsules. Cheki maneno. Wolele yeye. Sio ya kuponya homa ama ya kuponya ugonjwa wowote, ni ya kufanya hapa basi bila shaka pale uwe energized, uwe ufeel motivated, unaona? Yani ile dawa inafanya hapa basi usaona shida zako zote. Hapa basi ujisikie tu kudance na kupeana hapa basi na kupewa ololo yeye hapa basi na kudance, yani unakaa kwa aile aile. Ni dawa aina ya madawa za kulevya, dawa na ambao hapa basi ni hatari zaidi. Hata hivyo kuna Waamerika walikuwa wamekuja kuzinunua zile madawa shisha. Mwanzo wamepata habari kuwa hapa basi inapatikana tu upande wa Japan, na kwa hivyo wale wa Amerika sasa wamesha kuangalia cheke maneno. Wakafahamishwa dawa zenyewe ndizo hizo.
Fucking A, blood heat.
Ya, wakaambiwa hapa basi ile dawa inajulikana kama vile blood high, yani inafanya hapa basi mtu damu iende juu.
Boss, Taro chicken.
Inapandisha hapa basi sukari na kisha inaamsha chumvi. Cheki manze kama huyo shisha. Ashatumia zile madawa. Yule manze shisha. Amezitumia zile madawa, ashatupa fahamu. Hivi ndivyo watu wanaishi hapa basi ardhi zenye wizi, it's a no man's land. Hapa basi Kenjiro ndiyo kusema ardhi zenye wizi. Yaani Kenjiro ndiye mduzi na watu wote wanamuogopa na kumwabudu, lakini ameharibu hii no man's land ambayo iko sehemu fulani kwa upande wa Japana, utikano basi upande wa kaskazini magharibi mwa kusini mwa mashariki mwa Tokyo. It's a no man's land in Japan. Kufika hapa walipata security wake Kenjiro, lakini ni kugongwa, waligongwa kuvunjwa vunjwa. Mwanza sasa Adhuri wakiwa na Kane Kosugi upande wa mkono manzi hawa hawaliwahi yeyeshti mwanani daga kamata. Unajaribu kuzuia nani asiingie nani? Ni nani unajaribu kuzuia? Wow.
Nyongwa. Muturi Hogo. Oi. Muturi Hogo ndagaukora kumbe na nile nguragwo. Karash. Muturi Ihogo Karash. Maposition. Shakuchukulia maposition tayari.
We go.
Adhuri mwenyewe ndio huyo. Rutikano basi na jamaa wetu hapa basi rashika pale Kane Kosugi ndio huyo. Kumbe sasa Waamerika wakati walikuja, huyu alipewa dawa aifanye testing. Kupewa dawa aifanye testing ili Waamerika waone venye inafanya kazi. Akakaa kama mwenda wazimu.
Who's stronger? Two of you. Okay, now, I'm stronger than either one of you.
This is door.
Okay, I can take you both. You all on.
Pesa ngapi? Akaambiwa 150.
We go outside. We have vodka first.
Jamaa ameleta makelele. Hey, mimi nasikia kukunia, nikienda kukunia nasikia kuhara, nikienda kuhara mimi naweza kunia no dhulia. Lakini alipigwa risasi. Shut the fuck up man.
Yeah.
Alipigwa risasi na Kenjiro. Deal?
150 is the price.
150 ndiyo bei. Na huyu jamaa wako ameharibu kiatu yangu. Na uamini binadamu ni wabaya mtazamaji. Huyu jamaa alikuwa amebebwa akiwa kama tester. Yaani akuja test ile dawa ionekane kama itafanya kazi. Venye alimeza ile dawa akalewa sana. Kulewa sana wakampiga risasi wakamuua. He was just but a tester. Huyu Mwamerika amekubali kuwa akinunua zile madawa na kwenda kuziuza kule upande wa United States. Cheki jitu lenyewe. Na hili jitu pia ni former US Navy SEAL. Lile jitu shasha. Kenjiro, Louis Kenjiro. Wakati huo huo Kane Kosugi na Adhuri wakakuingilia. Cheki maneno. Kane Kosugi na Adhuri walikuingilia. Kwanza alikamata mwenzake. Babari kuja ukae hapa ni unizuia nisipigwe marisasi. Wala la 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 la. Kitanzi shasha. Wameanza magaidi na kurupa na mwingine, basi watu ni muziki hawana habari kwamba na kwetu sasa kameumana. Kane Kosugi ya kuara hizi mission ni moja tu, kumkamata na kumweka ndani hapa basi bila shaka pale Kenjiro. Zile madawa unasikia hapa basi ni madawa ambazo zinagharimu pesa nyingi zaidi. Mnunuzi pigwa marasasi kutambariza. Wala la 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 la. Kwa klabu hawa ni muziki tu wanajienjoy. Washalala welele yaye chikimanino wala la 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 la. Hawa wanacheza muziki, lakini sasa hapa kuna jitu na ambalo ni hatari kubwa zaidi, ukipenda basi Kane Kosugi, Kane Kosugi kwenda kuchomoka. Walipatana ana kwa ana na wanajuana mwanzo, wote wawili walikuwa kwenye US Navy SEALs.
Get him alive.
Get him alive. Kwa nini anasema hivyo? Anamjua. Ulele yai. Anamjua. Anakuja kushika, anakuja kushika, anakuja kushika nani? Nani? Ni nani unakuja kushika? Kane Kosugi. Pata, chukua, kamata. Wote wawili cheki mateke anakuja kuchomwara zenye jamaa wetu shasha. Manze nakwambia unasemaga. Unakosea. Cheki. Wa. Asante sana. Single in one. Hizo mateke zinaitwa single in one. Abana machizo. Pande mwingine basi naye Adhuri ndiye huyo. Adhuri kabidhiana hapa basi vilivyo, kabidhiana vilivyo hapa basi na kile kikosi cha wale magaidi wake Kenjiro. Pate marasasi. Aya. Kunyeshewa marasasi nani? Wanajaribu kutumia SBG lakini yeye kuna pisto mbili aina ya Beretta Browning. Abana machizo na anachomoka sasa. Cheki lile jitu mwanzo unasikia pia ni former US Navy SEALs. Huku basi anachomoka stora kama hiyo basi jamaa wetu cheki maneno walela washalala. Huku basi naye Adhuri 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 Adhuri, ai marasasi yakaisha. Ah, one very big mistake. Lakini jamaa wetu aliulizwa, are you one of us? Are you a Japanese or are you American?
Hey, you! Who the hell are you? You don't look like one of us. You Japanese? You must be an American, huh?
Kill him anyway.
Doesn't matter. Kill him.
Muweni. Lakini hapa basi Kenjiro anamjua vizuri zaidi. Mwanzo alifanya kazi kwa mapartners kule pana basi bila shaka pale Amerika. Contract yake basi Louis Kenjiro ikaisha, na hapa basi jamaa wetu akakamatwa akawekwa ndani. Wow. La. Hata hivyo hapa basi tukuje kuona venye ambavyo basi mambo yalikuja kupolea mwanzo. Kumbe hapa basi Rui Kenjiro aliamua hapa basi sasa kutake over. Mwanzo ameona ile dawa inaweza mletea pesa nyingi zaidi.
Kwa hivyo aliamua kununua kampani fulani hapa basi, kisha hatimaye hapa basi aweze kufanyia ile kampani kazi ya kutengeneza zile madawa. Kwa hivyo alikuja kapata hapa basi bila shaka pale CEO hapa basi mduzi fulani sonko fulani basi wa kampani fulani, na kisha hatimaye akamwambia basi anataka wafanye biashara. Sonko ndiyo huyo, na kama ilivyo kawaida siku hizi, mpenzi mtazamaji, siku hizi mkiona watu kama sisi tunakosa mademu ni juu ya wazee kama hawa. Juu tudem tuote tuzuri tulienda kwa wazee, juu wazee ndio wako na chapaa. Unaona? Tudem tuote tuzuri. Imagine siku hizi ati unaenda kukatia dem, unamwambia yeye ni aje mambo, twende nikubaie chai, anakuuliza can you buy me a car? Imagine. Sasa mzee kama huju yeye ni millionaire, hapa basi ako na manze karembo sana. Sasa huyu mzee ni CEO wa kampani fulani. Sasa Louis Kenjiro anataka alinunue hilo kampani liwe likitengeneza zile madawa peke yake. Lile kampani liwe hakuna kazi nyingine inafanyiwa. Kwa hivyo yule mzee alichukuliwa. Mwanzo aliambiwa hapa basi bila shaka pale aonyeshwe ni kwa nini kampani lake linataka kununuliwa. Elewa bado Louis Kenjiro hajalinunua, lakini anataka kulinunua. Alright. Sawa sawa, Louis Kenjiro. Louis Kenjiro elewa yeye ndiye mtu ambaye anaogopewa sana na jitu ambalo liko na nguvu sana hapa basi kwa No Man's Land. Kwa hivyo mzee alikuja na ka girlfriend kake ndiko aka. Cheki maneno. Ni mtu tajiri sana. Na vaa ring tatu hapa basi kumaanisha yeye is a very rich man. Lakini hapa basi Louis Kenjiro alianza kukatia kale kademu. Na ile kale kademu akampendi mzee juu kanampenda. Kanapenda pesa. Leo hii ndio taabu tulio nayo siku hizi. Mtu badala akupende anapenda kitu ulicho nacho. Unaona? Mtu anapenda kitu ulicho nacho. Ni kama venye unaonaga mtu kama huyu anaitagwa Jack Kadere. Jack Kadere nini? Anapedewa makagale. Yaani siku hizi watu wanapedewa kitu walio nayo. Juu makagale yake ni twin, anakuwa na makagale mbili imechekana Jack Kadere. Sasa hapa basi tuchomoke ara zenye hizo. Kumbe hapa basi wakati jamaa wetu anakuingilia ulinzi unawekwa. Mwanzo yeye ni kama mfalme ya rais. Amesababisha vifo za watu wengi zaidi richa na hiyo. Watu wengi sana wamekufa kwa mikono yake. Amesababisha watoto wengi sana wawachwe mayatima. Kicha na maana hapa basi yeye aliweza kuhusika basi na vifo za wazazi wao. Unaona? Watu wengi sana wamekufa kwa mikono yake basi huyu Louis Kenjiro. Na Louis Kenjiro ndiye mdozi. Na unaona sasa amechukua yule CEO kumuonesha sasa ati venye anaweza tengeneza biashara kama CEO atakubali basi kumuuzia lile kampani. Alright. Na kama ilivyo kawaida hapa basi vita zinaendeleaga siku nenda siku rudi. Siku nenda siku rudi, vita basi waga zinaendelea raizi. Cheki. Na iliwa it's a fight to the death. Only the strong ones to survive. Walele yaye washalala.
就係我唔要嘅亡命之徒嚟。
Kama huyu ndio anataka mshahara kubwa, anapigana na wawili live. Watu nao ni kushangilia. Kazi kubwa yenye watu raia wa rais wanafanyaga ni kubet. Ni kubet. Ke nini negomea. Huyu na yeye sasa amejam. Louis Kenjiro. Louis Kenjiro. Hapa kuna kamudheni CEO. Wakati huo huo jamaa wetu ako mtaa Kane Koshugi ako area anatafuta partner yake kwa jina la Adhuri. Kumbe Adhuri alitekwa nyara akaletwa kwa zile pigano za fight to the death. Maskini wa Mungu Adhuri ndio huyo. Wakati hapa basi bunduki zake ziliisha marasasi, alikamatwa na hichi kikosi cha kimagaidi. Baada ya kukamatwa sasa alikuja kulazimishwa hapa basi apigane kwa uwanja, maskini wa Mungu, na anapewa lile jitu kwa jina la Lee Makusha. Na nyakati zizo hizo basi, ikiwa hapa basi ni kwenye nyakati za usiku usiku, ndiye huyu sasa hapa basi naye Kane Koshugi bado yuamtafuta hapa basi partner yake.
連れて誰もら。
Bado namtafuta hapa basi partner yake. Mwanzo naye partner yake wana hapa basi bila shaka para sio mwingine wala ndio huyo amelazimishwa. Mwanzo cheki mwaka uwanja anaelekea at a gun point. Na kumbe jamaa wetu wakati alipeleka ile report kwa mwanapolisi, iliwa yeye ni mwanapolisi wa Metropolitan Police, anafanya kazi basi kwa kama secret agent. Wakati alifahamisha hapa basi bila shaka pale mduzi wake kwa jina la Sakura ile story, Sakura alimwambia awachane na yeye.
Lakini jamaa wetu tena akavunja sheria. Licha na kuwa ameonywa na mduzi wake akafahamishwa awachane na hii story, aliamua kwenda na kumtafuta Adhuri. Oye, Adhuri naye alikuja akawekwa kwa uwanja sara kama hiyo, maskini wa Mungu, na kisha ikasemekana live wanapigana na Lee. Oye, Adhuri. Adhuri. Oye yae. Adhuri ilisemekana akuja kuletewa hapa basi Rashakapara jitu kwa jina la Lee. Lee ni champion, ni mtu ambaye anatumiaga haya madawa hapa basi ya blood high ambayo ana Lee ndio ambao hapa basi inamuongeza nguvu na hajawahi pigwa, hajawahi shindwa, hajawahi wezwa na mtu yoyote yule. Elewa, ni mtu ambaye anatumiaga zile madawa, kwa hivyo zile madawa zinamuongeza nguvu, anakuwa basi hata ajui anafanya namna gani, na anakuwa extraordinary, extremely dangerous. Makusha walele yaye. Hakika ndilo hili jitu sasa hapa basi kwa jina la Lee. Lee mwenyewe ndio huyo, hakika ameshakuangalia na watu tayari wameshaanza kubeti mwanzo. Hayo ndio maisha hapa upande wa industry area, yani no man's land. Wala yaye. Sasa ikawa ndivyo hivyo hapa basi watu walianza betting kisha kuhesabu 3 2 1 katambe shesha. Kemo Kemoda Ekemonda Endungani wa Adhuri. Adhuri hakika hajawahi sikia dondi kama hiyo tangu akazaliwa na mamake na babake. Atarere, yaani wewe ndiye sasa unakuja kupigana na mimi. Nitakugonga uone. Yaani mtu imagine mko kwa uwanja na anakuambia atakugonga live. Na ile moja amekugonga umehisi venye ambavyo basi inaingia. Oye Adhuri. Adhuri alipipitwa, cheki maneno, maskini wa Mungu Adhuri. Sukumiwa madondi na mateke. Oye Adhuri, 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 Adhuri. Maskini wa Mungu Adhuri, patina yake jamaa wetu Kane Koshugi. Hajawahi pelekwa venye anapelekwa this time around. Madundi kafu kafu. Jitu limetumia zile madawa aina hapa basi ya blood high. Oye ya maskini wa Mungu. Sukumiwa madundi kafu kafu. Madundi kafu kafu, maelbo chafuliwa maskini na huku Rui Kenjiro na sherekea. Aish walala yeye. Na kumbe basi na ndiyo huyo jamaa wetu basi wachapa maraundi akijaribu kutafuta kama atampata partner yake. Lakini alistaajabu ya Musa kabla hajaona ya Firauni, we rakimemia sura. Kumbe alikuja kupata hapa basi rafiki yake ndio huyo. Aliona live kwa runinga venye ambavyo hapa basi anafanyiwa yule partner yake. Oye Adhuri. Adhuri. Jamaa wetu akashindwa atapitia wapi mwanzo, hii ni runinga, lakini anajua basi pigano linaendelea. Adhuri. Adhuri amepigwa madondi venye hajawahi pepetwa. Amewekelewa hapa basi makei, cheki mateki zenye nasukumiwa. Oye. Besti yake wa kiti cha kwanza, rafiki mtutuna ambaye hapa basi ndiye rafiki mkubwa wa jamaa wetu. Jamaa wetu hakuamini. Afuanye nini maskini wa Mungu, wala atende nini? Yeyai wala yai, amepepetwa, amepepetwa, amepepetwa. Huko basi anagongwa hata na vidore. Atafanya namna gani Kane Kishugi? Cheki besti yake venye alifanywa. Wekwa chini. Makosa. Wa Kane Koshugi hakuamini. Abaya bado huko. Abaya. Wewe bado huko. Oh, kisha akafungwa na minyororo desaini kama hiyo, apelekwe kwa maabara, yani kwa laboratory. Alifungwa mikono desaini kama hiyo na miguu, hakika akapandishwa upande wa juu na hatimaye kupelekwa kwa maabara, yani kwa laboratory. Oye yai. Ashalala. Sasa jamaa wetu hakujua namna na jinsi ambavyo ataweza kutumia basi kuweza kumpata yule hapa basi jangili, lakini alichekia akaona hapana. Richa na kuwa namjua vizuri zaidi hapa basi Rui Kenjiro, Na licha na kuwa hapa basi mduzi wake wa kikosi cha Metropolitan Police amemuonya awachane na hii kesi. Jamaa wetu alicheki akaa kadai never, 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 never ever, never ever, never ever. Hata kubali tena hapa basi bila shaka pale kuvumilia basi watu wakifanya unyama sara kama hii. Hata kama hapa basi itabidi afanye kazi kwa peke yake, hata kama basi atafanya janta akiwa kimanso, hakika hapa hata kubali kuvumilia kuona magaidi wakifanya unyama. Sasa naye CEO alikuja kualikwa basi msosi. Ile design anakula nayo ikamkasirisha, ikamuudhi yani hapa basi Louis Kenjiro mpaka akatoka kwa meza.
就得啦。
真係過癮，梗係兩個日本老母啲血係多過我哋老豆嗰啲。
Right on time. Jiturika kuendelea sasa Kane Koshugi. Louis Kenjiro kuna intruder. Wakaambiwa basi tunamgoja, wacha yaingie. Hamna wasiwasi. Sasa huna CEO.
因為係
Ati sasa ni design ya kukula.
一
Lakini sasa cheki naye Kane Koshugi venye aliwaza sasa.
はこの醜い方
CCTV zinamuona. Ameshakuingilia sasa jamaa wetu na hataki mchezo manze, this time around ametokwa na mazimu na hataki kucheka na mtu.
さあ、
Huku basi naye Louis Kenjiro alijam akamwambia manze, hapa tunakulaga tukuwa tumefunga mdomo. Kisha
上品に食べることはできないんですか、兄さん。
ujifunze kukula.
この国ではね。
Na kuanzia leo hii demu wako ni wangu, kampani lako ni langu, na wewe unakufa. Si uniukule vizuri, unachukua chakula hivi unauma no, unakula na adabu. Unawezaje kula ni kama mashindano ya kudishi. Naye jamaa wetu chiki vijana kuingilia na hasira sasa. Daga dunga hawa wote wawili, na kisha hatimaye chiki basi bila shaka pale venye na wandaria shasha toka chukua tangu lini kimemia noi kimemia noi kimemia noi ira irogo githuruari irogo githuruari washalala ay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 a kama umoshane kama umoshane kama umoshane mnafuata nani welele yaye moja mbili tatu washalala. Kisha mwingine Daniel Maimairo wekwa kando washalala. Ai Musyoka Musyoka wewe weva hakuna kwa raizi mutuko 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 ni okwera ni wendo kono mutuko anakono wa ma Karajadu tu Karajadu tu Karajadu tu Karajadu tu mwingine ndio chiki mateka. Asante sana na kuingia kukabiliana na wale wengine. Sasa waitwa Kane Koshugi, Kane Koshugi maridadi bila kupoteza wakati. Chiki maneno walala kuonyeshia marasasi manzi, former ninja, former samurai, former US Navy SEAL and now a Japanese Metropolitan Police Secret Agent, yani Kane Koshugi. Sasa wana Metropolitan Police walikuja kuitwa kwa wingi zaidi kukuingilia ara zenye waizi. Jamaa amewaangamiza magaidi wake Louis Kenjiro wengi zaidi. Licha kuwa alionywa na mdozi akafahamishwa basi awache hii kazi. Kufika anamtaka Rui Kenjiro, lakini Rui Kenjiro tayari ameshachomoka. Louis Kenjiro mwenyewe ndio huyu. Louis Kenjiro. Louis Kenjiro washalala. Wa Wakati ambapo wana Metropolitan Police wanakuja kukuingilia, ameshachomoka tayari, basi ametamboroka. Ametamburuka tayari hapa basi bila shaka pale nani? Louis Kenjiro. Lakini jamaa wetu bado ako mtaa. Na hawa ni wanapolisi wenzake. Rrrr, simama fasta fasta, kamata moja. Wa. Niko na haja na huyo gaidi. Niko na haja na huyo gaidi, mtaniacha nichomoke. Lakini Louis Kenjiro ameshakuja kuchukuru na chopa na sasa nataka kutamburuka. Louis Kenjiro yuataka kuhepa sasa. Louis Kenjiro yuataka kuhepa. Cheki. Louis Kenjiro manze yuataka kuhepa na nikuhepa na hepa. Jamaa wetu ndiye amini. How come? How can it be? Itawezekana namna gani? Amehepa puching yao na akatamburuka Louis Kenjiro. Lakini sasa jamaa wetu ndiye alishindwa. Itakuwaje polisi badala wang'ang'ane wakamate mtu kama huyu ambaye ni wanted, wana hapa basi wanang'ang'ana kumkamata mtu kama yeye, mtu ambaye hapa basi bila shaka pale ni innocent. Unaona? Azuka Kane ndiye huyu. Azuka Kane ni sistake Adhuri. Azuka Kane ni sistake Adhuri. Sasa jamaa wetu alikamatwa kwa kuvunja sheria na kutotii amri. Iliwa alikuwaga ameamrishwa awachane na hiyo kesi. Alikuwaga ameamrishwa awachane na ile kesi. Lakini yeye akaamua hapa basi ataendelea na ile kesi. Huku alimwambia nakujua.
来研究をやったのは俺じゃない。
Najua wewe ni nani.
桂木茜さん。
Azuka Kane. Bradhako ako mikononi mwa harifu. Na mimi nilikuwa kwenye operation ya kumsaidia. Na sitakubali akufe. Wakati huo huo akaanza wana military police, wana Metropolitan Police akaanza. Lazima nikaokoe partner yangu. Mission yangu ni kuokoa brother. Find out the truth. Tafuta ukweli pahali uliopo. Na akachomoka. Aliwapepeta wale wanapolisi 1 2 3, akawaona kando na kisha akaamua kutamburuka. Mwanzo lazima atafute hili jitu. Sasa makosa ni kuwa hili jitu baada ya kumuua CEO lilichukua bibi yake na likachukua lile kampani, na linataka kutumia lile kampani kutengenezea zile madawa. Sasa kumbe ndiye huyu hapa basi mwanasayansi ambaye anafaa kuwatengenezea zile madawa. Sasa toka. Mnawezaje piga mtu kama huyu? Huyu mtu ni muhimu sana kwa maisha yetu. Is the only man who has the formula. Mwanzo wanahitaji mtu ambaye ako na formula ya kutengeneza zile madawa.
本当に。
Lakini sasa mzee yule mwanasayansi aliwaambia never. Kama mlimuua CEO, hata mimi nikiwatengenezea madawa mtanifanyia vivyo hivyo. Na ndiyo kwa maana hiyo siwezi nikatengeneza hizo madawa. Never, never, never ever. Amekataa kabisa kabisa.
滅ぼすんじゃない。人間の潜在能力を引き出すんですよ。
Lakini aliambiwa sisi hatutakupiga. Mbele twajua tunakuhitaji. Lakini kama unampenda bibi yako na mtoto wako, itabidi utengeneze hayo madawa.
グラジオラスですか。情熱的な花だ。グラジオラスの花言葉ご存知ですか？
Alionyeshwa video ya bibia na mtoto wake. Huko akafahamisha mambo ni mawili. Ukubali kufanya venye tunakuambia ama tuumize familia yako. Aliendelea kukataa. Mwanzo kidogo hivi kale kamanzi nako kumbe ni stima. Ngai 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 ngai. Na yenyewe siku hizi yenyewe wanaume wameharibika. Mtu anakuwa na anachukua girlfriend wako na anakaa na yeye, na girlfriend wako anakuwa mwenzake na anakuwa rafiki yake. Unaona? Sasa huyu naye hapa si mwanasayansi, lazima aweze kutengeneza zile madawa. Mwanzo asipofanya hivyo ataona moto. Huku anawaambia ni uweni. Hawawezi wakakubali kumuua. Hawawezi wakakubali. Sasa naye jamaa wetu nilikwambia jina lake nasema ni Joe Gino. Joe Gino ndio jina lake. Sasa manzi wetu Azuka Azuka Kane alikuja kwenye mitambo za kompyuta basi kuchunguza huyu jamaa ndiye nani. Ndipo akapata basi habari kwa maana kwetu huyu jamaa alikuwa anafanya kazi basi bila shaka pale na kikosi cha wana US Navy SEAL, na kabla hajajiunga na wana US Navy SEAL alikuwa basi mwana samurai, na hatimaye hapa basi aliweza kujiunga na kikosi cha wana Metropolitan Police hapa basi na akakosa kutii amri ya mdozi. Lakini sasa mtazamaji, unaona huyu Azuka Kane ni sistake Adhuri. Ni sistake Adhuri, na Adhuri ako mikononi mwa magaidi. Kwa hivyo sistake lazima amtafute. Huku naye jamaa wetu nakumbuka vizuri zaidi.
Kids.
Kids. Ako kuona Navy SEAL. Don't shoot, they are just kids. Lakini hapa basi bila shaka pale Louis Kenjiro akashoot wako kuro upande wa Arabia wakifanya wana Navy SEAL kazi. Hayo hata waisahau. Mwanzo Rui Kenjiro alishoot na wanajeshi wengine wa Navy SEAL, lakini yeye alikataa kushoot. Mwanzo they were just kids and they were protecting their properties. Walikuwa wana protect mali yao. Washalala weleleyai. Hata hivyo alikumbuka hapa basi bila shaka pale ile picha aliyopewa hapa basi na Adhuri. Adhuri akamwambia huyo ni sistangu na huenda basi naweza mfanya girlfriend yako, mwanzo wewe ni kama upendagi madema. Wa ala weleleyai. Alafu akakumbuka venye ambavyo Adhuri alipepetwa. Aish. Kisha ambiwa ati wachane na hii kesi. Kane Kosugi anaona never. Kane Kosugi anaona never. Never. Ah, never ever. Kumbe hapa basi yule mwanasayansi na yeye, bibie na mtoto wake waliweza kutekwa nyara. Ndio hawa. Na wametekwa nyara ili hapa basi yule mwanasayansi akubali kutengeneza yale madawa ya kwa jina la Blood High. Oh, yekana kanini. Mtoto mdogo manzi ameanza kutekwa nyara kuwa mtoto mdogo sana. Ah, munyamaze. Haya, maskini walikamatwa sasa wapelekwa pale ambapo baba yao alipo. Na mama anajua kila kitu. Naye ndiye huyu Karajaini. Karajaini ako na dogi yake kwa jina la The Mutina. Wanachapa raundi hapo tu wamepumzika. Lakini mama alicheki akaona hapana. Nitawezaje kwenda kulazimisha bwanangu kufanya bwanangu alazimisho akatengeneze madawa? Mama alijitolea, akaona hapa kuna segenge. Akarusha mtoto. Akamwambia hepa. Yule mtoto jina lake ni Haruka. Pigwa risasi. Mtoto anaitana tu mama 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 badala ya hepe. Haruka kuona hivyo alihepa, aliona we atu asiotiega we. Aliona hawa watu sio wazuri manzi. Hawa watu sio wazuri, wameua mamake. Kwa hivyo Haruka alihepa. Design kama hiyo shisha. Haruka ni mtoto mdogo, mamake amepigwa marasasi kutambarizwa. Wala mwanzo mamake hangependa kuona basi bwanake akilazimishwa kutengeneza madawa ambayo yanaendelea kudhuru afya ya binadamu na kusababisha vifo za mamilioni ya watu. Ashala basi mama akajitulia mhanga kabisa, akadidishwa na kisha hatimaye akawacha mtoto wake ahepe. Haruka akatamburuka. Haruka alitamburuka basi design kama hiyo. Chacha kuishia kabisa hapa basi bila shaka pale Haruka. Ayayay. Haruka alitamburuka design kama hiyo. Sasa ni yeye tu. Kumbe wakati Haruka anatamburuka na kujificha, naye jamaa wetu alikuwaga mtaa. Alimuona Haruka. Cheki. Kisha kutazama akawaona magaidi. Haruka yule mtoi na kisha akaona magaidi. Na kuona kale kamtoto kanalia. Kwa hivyo Kane Kosugi akaamua kukasaidia sasa. Cheki. Kane Kosugi aliamua kusaidia kale kamtoi. Alikuingilia. Na ile upande mkono nishakwambia basi ni waya stima. Santa. Toka maridadi. Lakini alipigwa risasi ya mkono we, ridadi tikamote. Aliona basi amepigwa risasi moja na anajua risasi basi bila shaka pale sio kijiti ama shindano. We. Afuata yeye, ama tukunie, tutakunia hapa. Jamaa wetu waliumia cheki. Alafu watu wa raizi wanawajuaga magaidi. Sasa cheki venye ambavyo hapa basi alifichwa. Cheki. Mwanzo watu wanajuaga, we vafarai ni wale wale akaingia fast kisha jamaa akafunga na akajifanya ni kuuza. Guo ni kobole, guo ni kobole, wanaaguka waaguke, guo ni kobole, guo ni kobole, guo. Unaona? Alisaidiwa design kama hiyo. Mwanzo hapa napo kuna kikosi kingine kinajiitaga Tunnel Rats. Jamaa alipigwa risasi ya mkono ndio. Kuna kikosi kinajiitaga Tunnel Rats. Hawa ni watoto ambao wazazi wao waliuawa na hawa magaidi.
Wakaungana wakatengeneza kikosi kinajulikana kama vile Tunnel Rats. Wana Tunnel Rats wanakaaga kivyao, wanakuwa gara zenye waizi kwenye hizi vichimba yani. Aha, walianza kupita raizi wana hapa basi Tunnel Rats. Wanaishigi kivyao. Wanaishi huku upande wa ndani. Watu ambao basi wamewapata madhara yaliyotokana basi bila shaka pale na fujo na hapa basi bila shaka pale haya madawa. Wanajiita wana Tunnel Rats, wako ara zenye waizi. Sasa jamaa wetu aliona katoto fulani akakafuata. Cheki maneno. Aha. Mos mos, mdogo mdogo, kuna katoto fulani amekaona ara zenye wizi, na kwa hivyo bila kupoteza wakati basi akaamua kukafuata. Akaamua kufuata kale katoto shisha. Cheki maneno. Katoto ndio haka. Kanaitwa Gefene. Walala. Gefene Bosho. Upande wa reverse kuna watu wengine. Na jamaa wetu akahisi kuna watu upande wa nyuma. Kuwashtua tu ma. Wa. Sore. Sore, sore, sore. Akaona hawana ubaya, hawa ni wanatana rat. Kwa hivyo sasa ilibidi wampeleke basi kwa mdozi wao. Yeye sio adui. Wao wanakaaga kivyao. They live together. Wanatana rats. Wanatana rats nishakufahamisha basi ni watu ambao wazazi wao waliuawa na hichi kikosi cha kimagaidi cha hawa basi akina Rui Kenjiro. Alright. Na kiongozi wao ndiye huyu kwa jina la Kenny. Kenny mwenyewe ndiye huyu.
何人？
Unaitwa nani?
Who are you?
Wewe ni nani?
你係邊個？
Lakini ilibidi hapa basi Haruka aweze kusema kila kitu.
私は立花遥。この人は私を助けてくれたの。でもママが悪い人に殺されちゃったの。はるかだけは君なさいって。
Ya, mimi naitwa Haruka. Wazazi wangu waliweza kuuawa na huyu ama zaidi mamangu ameweza kuuawa na huyu jamaa ameokoa maisha yangu. Okay, sawa sawa. Uko na njaa? Ndio, basi. Kuja kwanza usosi. Waliamua kwanza basi kumpa msosi yule mtoto. Aisoro. Hata hivyo wakaamua kuchunguza. Wakati walikuja kuchunguza kikosi cha wanatana Rats waliamua kuchunguza basi wajue story mingi kuhusu huyu jamaa wetu Kane Kosugi. Lakini wakati ambapo walikuja kuchunguza walipata hapa basi kwenye list ya the most wanted people by Louis Kenjiro, hapa basi ni Kane Kosugi na huyu mtoto. Kane Kosugi na huyu mtoto, they are the most wanted people by Louis Kenjiro. Na kuna zawadi iwapo utawapata wapeleke kwake Louis Kenjiro, hapa basi kuna zawadi ya pesa kiasi fulani.
ドブネズミ。ドブネズミ。ああ。上の連中は俺たちのことをそう呼ぶんだ。
Alimwambia basi Kenya alimwambia sisi tunajulikana kama vile
くたばっちゃった。
Tunnel Rats.
イートとマッスルドームで。
Akamwambia kama hujui hapa venye kunaendaga, watu wengi sana wamekufa. Watu wengi sana wamekufa. Sasa alianza kuelezewa. Akaambiwa hii hapa basi no, hapa basi No Man's Land imeharibiwa na hizi madawa. Anaelezewa sasa. Venye anaelezewa sisi tunaona. Akaambiwa hizi madawa watu wamezitumia basi kupika na kusosi. Zinatumiwa pia basi na mafighters. Sasa watu wamekosa na wakashindwa basi na kufanya kazi zingine, wanafanya tu kazi ya kubet. Kenya kamwambia unaona mtu kama mimi hapa basi babangu alienda kabet kila kitu chetu. Baada ya kubet kila kitu hapa basi bila shaka pale akalose. Baada ya kulose hapa basi akaenda kujinyonga na akasaidiwa kujinyonga. Sasa mimi sina babangu na sina chochote mbele hapa basi babangu alikuwa alienda kubet kwa haya mashindano. Hizi madawa zimeua watu wengi zaidi. Hizi betting zimesababisha vifo za watu wengi zaidi. Watu wanakufa, wanaendelea kukufa manze na bado wanadidi. Ano, hata hivyo hapa basi rashaka pale sisi tunaishigi basi maisha ya kujitegemea. Wengi wetu basi tunafanya kazi ya kupora, lakini tunakuaga na nia moja, one day one time Tutaweza kufanya revenge. Hiyo ndio inakuwaga hapa basi nia yetu, that one day, one time, in one way or the other tufanye revenge.
ミッションに失敗したこととは何か関係があるんじゃ。
犠牲者出しただけだ。俺たち出し抜いて勝手なことしやがって。いらねえよこれ。
Itakuwaje mdozi hutaki kuchunguza story kuhusu pahali bradhangu alipo?
噂もあります。
Itakuwaje tunatumia nguvu mingi kutafuta mtu kama vile hapa basi bila shaka pale Akane Koshugi, ili hali basi bradhangu ako missing? Lakini aliambiwa hapa basi na mdozi wake, usahau kabisa na hiyo kesi. Iwapo unataka basi kuendelea kufanya kazi kwa Metropolitan Police, usahau kabisa. Na iwapo utakuja kuona bradhako ama Kane Kashugi, shoot them and that is an order.
ええな。
Wapiga risasi na hiyo ni amri. Manzi akaona hapana. Hawa na wao most wanted by Rui Kenjiro wameipata basi kwenye nini? Wanted. Sio wanted by police, most wanted by Rui Kenjiro. Erwa Rui Kenjiro hapa kwa No Man's Land ndiye anasemaga. Na kwa hii No Man's Land hata polisi wakujagi. It's a matter of survival. Lakini unaona kabisa wako mpaka na makombora, wananuaga hapa basi mpaka makombora hawa wanatana rats. Mwanzo wanatakaga kungoa akina Rui Kenjiro kwenye mamlaka ya No Man's Land. Wanatakaga kufanya revenge ya wazazi wao ambao waliweza kuuawa. Wengine mandugu zao wameuawa, wengine basi wamenyanyaswa ama wakateswa ama wakapepetwa na wakafanywa mambo yasiyo mazuri na hichi kikosi chake Rui Kenjiro. Kwa hivyo wanatakaga revenge. Hata hivyo hapa basi jamaa yetu aliambiwa, sikiza, tutachunga mtoto. Mwanzo mtoto ni mtoto, lakini wewe nenda.
こっから出てってくんない。
Hatuwezi tukaendelea kukuweka raizi nani? Hatuwezi tukaendelea kukuweka raizi. Mwanzo you are wanted by the most powerful forces, Rui Kenjiro. Huenda mtoto anaweza kaa na wale watoto wengine mbele hapa, basi anaweza jificha na asiwaionekana, lakini wewe lazima uende. Akamwambia Keni, basi ni sawa sawa, iwapo umeona ni vizuri niende, na hakika umeahidi kwamba utamchunga yule mtoi, mimi nitaenda. Wakati jamaa wetu alichomoka, aliamua kumpigia hapa basi Azuka Kane mawasiliano. Elewa, Azuka Kane sasa pia na yeye ameamua kuvunja sheria. Mwanzo ako na haja na brother yake na mdozi wake amekataa kumsaidia. Kwa hivyo Azuka Kane akampigia hapa basi bila shaka pale jamaa wetu mawasiliano ili angalau wasaidiane kumtafuta hapa basi bila shaka pale Adhuri. Mwanzo Adhuri yako missing in action na Manzi anataka brother yake, huku bishi upande mwingine naye jamaa wetu anataka partner yake. Kwa hivyo walibonga wapatane shasha.
今から会えますか？お守りだそうだ。
Haikuwa mapenzi yangu, haikuwa mapenzi yangu hapa basi kuvunja sheria, lakini Adhuri ni partner yangu.
あんたとそんなことしてたんだ、兄さん。
Akamwambia bado basi haikuwa mapenzi yangu, haikuwanga mapenzi yangu kuacha kazi kwa kikosi cha wana Navy SEAL, lakini niliona kabisa tunaua watoto, watoto ambao ni innocent. Richa na hivyo tunaua watoto tuibe mafuta yao. Hapana, nilishindwa kufanya hivyo. Richa na kuwa nilikula kiapo nitafuata sheria, lakini mwanzo hizo sheria na hizo amri zilinishinda mbele. Why kill an innocent person? Why? Kwa nini? Kwa nini niue mtu ambaye hana hatia? Kwa sababu gani? Wakati wanaendelea kuzungumza, wana Metropolitan Police kumbe wamewafuata.
朝倉さん。
そいつと命令したはずだ。
Makosa.
彼は。
Nilikuonya.
金さん。
Ndio hawa sasa. Ndio hawa wanakamu. Wanananana. Kumbe jamaa yetu alikuwa amecheki upande wa chini akaona kuna meli fulani na kuingilia, na najua these people they can shoot them to kill them. Jamaa kika kuna venye hawa watu wanakuja, hawakuja wakuwa na nia mzuri, they have their orders. They have their orders. Na wanajongelea jongelea. Shika manze na kumrusha design kama hiyo, na kisha yeye mwenyewe akaruka. Kuna meli fulani lilikuwa linapita. Asante sana. Maridadi. Na waamini wangewamaliza, walianza kushoot. Walianza kushoot. They had their orders of shooting to kill. Just imagine, and these are innocent people. Kai, kai. Nimesikia kama nimetoka mbinguni nikaanguka duniani. Manzi amestuka akaambiwa utazoea. As long as you are with me now, maisha yako yamegeuka. Lakini Manze pia alikuja kushindwa. Kwa nini mduzi wao hashughuliki na brother yake?
Kine kaambua basi utastaajabu ya Musa kabla hujaona ya Firauni. Ukikuja kujua basi venye hii dunia inapolea. Mwanzo ni mdozi wetu ndiyo. Na badala ashughulike basi kukamata hawa magaidi, anashughulika basi kufuata mtu kama mimi. Waliamua kuja kuchukua hapa basi bila shaka pale Haruka kale kamtoto.
戻ってくんのよ。
Ken alikuwa mtaa.
誰？
Ha? Huyu nani? Okay. Firidhi. Metropolitan Police.
混んだり。
Ha? Na sasa Ken aliwauliza, mnadhani mnapeleka mtoto wapi? Kumbe wale watu wanakaaga hapa walienda wakachukua pesa watoe huyu mtoto wa rais. Ndio huyu mtoto alikuwa wanted. Sasa wenzake Kenny wameenda wakawaleta magaidi na wakachukua zawadi yenye ilikuwa basi bila shaka pale inapeanwa.
ここだけじゃない。この国そのものを牛耳ってんだ。この
Kwa hivyo hapa basi jamaa wetu kama ameporea stara kama yake kidai inataka kuchukua mtoto ampeleka pale pazuri. Right on time magaidi wake Rui Kenjiro. Oh ye. Kenny hakuwa na habari.
もうその必要はない。この子は私が守る。
Magaidi walifurahi wakadai basi tutapatiwa hapa basi mshahara kubwa. Tulidhani ni mtoto tu tunakuja kuchukua, kumbe hata wewe uko mtaa. We are taking you alive. Oh yeah. Sasa pia jamaa wetu manzi amekamatwa. Hayako mapenzi yake Kenny, lakini sasa atafanya namna gani? Hawa ndio waliweza kufanya kila kitendo. Walimwambia manzi, tunahitaji pesa za kununua masiraha. Tunahitaji pesa za kununua masiraha ili tukafanyie revenge kutoka kwa hao watu. Kwa hivyo ndio tumemuuza hapa basi huyo mtoi. Na tukamuuza hapa basi huyo jamaa. Wow. Kenny. Hawa watu walifanya kitu mzuri mbaya. Unasikia kufanya kitu mzuri mbaya. Mwanzo walihitaji pesa za kwenda kununua masiraha. Masiraha zenye wanapanga kwenda kuvamia wao hao magaidi. Unaona? Wanataka kwenda kuvamia wale wale magaidi. Na sasa hapa basi bila shaka pale tena kusaliti hapa basi ule mtoto ni vibaya. Kwa hivyo walifanya kitu mzuri mbaya. Unaona? Walifanya kitu mzuri mbaya, yani mtu akiulizwa hawa watu wamefanya jambo la aina gani? Wamefanya jambo mzuri mbaya. Unaona? Mwanzo wamepata pesa za kununua masilaha, masilaha za kuvamia hawa magaidi. Lakini tena wamefanya vibaya. Mwanzo wamemuuza hapa basi ule mtoi. Haruka ameuzwa kwa Louis Kenjiro. Sasa makosa ni kuambaka jamaa wetu mwenyewe basi amekamatwa. Oyeyai. Jamaa wetu pia amekamatwa. Haruka alichukuliwa ndiye huyu. Sasa elewa, it is very simple and clear. Yule mwanasayansi atengeneze madawa ama mtoto wake pia aweze kudedishwa. Mambo ni mawili. Ayatengeneze yale madawa ama mtoto wake adedishwe. Huku jamaa wetu alikuja kuulizwa utafanya namna gani? Utatengeneza madawa? Utatengeneza madawa? Yule mwanasayansi anaulizwa. Ataunda madawa ama mtoto wake auawe? Lakini sasa alikosa otherwise. Akamwambia manzi, for the sake of my daughter, I will do anything you ask me to do.
洗剤乗り込む。
Alikosa la kufanya wala kutenda hakika. Mwanzo bibi yake tayari ni kuisha maneno, mtoto wake naye ndio huyo, maisha yake imo hatarini. Alinyang'anywa. Unatengeneza?
ママのところ行こうか。
Alikubali. Kama ni madawa mnataka nitengeneze, nitatengeneza basi na marori. Bas. Huko kamuuliza jamaa wetu, why don't you come and work for me? Na wewe kuja unifanyie kazi. Lakini jamaa wetu alimwambia namna gani? Maybe after I kill you.
That's a good idea. How about after I kill you?
Kama unataka nikufanyie kazi, manze, si kwanza nikuue, alafu nitakufanyia kazi baada ya kukuua. Ndakwira ondu gwinowe, we. Muthu na ukomia ruharo we.
Ciao.
Ameonywa. Kumbe sasa jangili alikasirika na akadai kutengenezwa vita baina ya Lee na jamaa wetu Kane Kosugi. Kane Kosugi. Kane Kosugi. Kane Kosugi hapa basi na Lee. Wow.
Walalayaye. Kane Kosugi mwenyewe ndio huyu. Na uliona hapa basi venye partner yake aliweza kufanyiwa, akapepetwa, na nikakwambia basi kitambo basi partner yake aliweza kupelekwa kwa maabara. Sasa naye jamaa wetu ndio huyu. Na unaona jitu linatumiaga yale madawa. Unaona inda meza sasa. Zile madawa ziko na multi extraordinary vitamins. Ziko na biohydrotrotic proteins. Zile madawa hapa basi ziko na multi triton vitamins. Washalala. Ile dawa ukikunywa basi inafanya mwili wako ufanye kazi kama machine. Tena inakuongeza nguvu. Inafanya basi bila shaka paro usifikirie kama ni kugonga mtu unagonga kama kitu kitakufa ule. Ashalala. Welele yai. Na sasa jitu lenyewe hili hakika ndilo ambalo hapa basi jamaa wetu anaambiwa pigane nalo. Woi Kane Kosugi. Lakini hapa basi kitambo ile dawa ifanye kazi, lile jitu liliona moto. Cheki, ile ukimeza dawa inachukua kama dakika 3, 4, 5, 6, 7, 8. Unaona? Ndio ifanye kazi. Elewa hapa basi dawa lazima iende isagwe ndio ingie kwa mwili. Joel Jino, yani jamaa wetu Kane Kosugi, wanapigana na Lee waleleyaye, na watu wanafanya betting. Sasa ile betting ndio inawapatiaga pesa nyingi zaidi. Lee, hawa magaidi wanapatia kwa pesa nyingi sana basi na ile betting. Mwanzo watu wanafanya betting, huyu anasema ni huyu atashinda, huyu anafanya ule atashindwa, na watu wana bet kwa lile kampani. Alright. Sasa ndugu brother mpenzi mtazamaji, hebu tazama. Mwanzo nakwambia kitambo dawa zake Lee zifanye kazi, alionwa wao. Kisha jamaa wetu kwanza akakumbuka venye ambavyo na anaonyeshwa live venye ambavyo partner yake alifanywa. Alikuja kuwekwa basi kanda ya video ajionee venye ambavyo partner yake alifanywa, ati ili aogope. Kumbe wao wanadhani ni kuogopa ataogopa, kumbe yeye ni kukasirika na kuwa na machungu. Unaona? Ati utapigwa namna hiyo. Hey, utagogwa hivyo. Wanadhani wanamtia uoga, lakini hapa basi hawamtii uoga kwa vyovyote vile, wanamtia wazimu. Wanamtia wazimu jamaa wetu Kane Kosugi. Wakidhani wanamtia uoga, manzi wanamtia wazimu. Tazama, wanadhani wanamtia uoga, ili hari hapa basi wanamtia wazimu. Cheki maneno. Washalala welele yaye. Ha? Mnaweka nani uoga? Nitakufanya hivyo venye nilifanya tu partner yako. Kazi ni hiyo hiyo, watu ni wale wale. Wewe ni kama huyo na mimi ni mimi huyu. Pahali ni pale pale, watu ni wale wale. Bash. Bash. 2 1 twende. Lakini uchunge nani? Tayari umeshaniweka machungu. Uchunge sana wewe Lee. Wacha hivyo unaitwa Lee. Utagongwa. Unaitwa Roy. Wacha Lee shasha. Haya. Kwani unaona kunyoa madawa kwa amejificha? Sio madawa. Hii basi mimi niko fiti. Niko fiti kivyangu nani? Ala, haya we, mnaona geisheru. Hakuna geisheru. Hakuna geisheru. Yani hakuna kuchezewa unachezewa mbaya. Hapana. Hii ni life right. Dawa bado hazijafanya kazi. Welelelelelele Kane Kosugi. Haya. We. Haya. Ala. Kamata. Wenenenenenenene. Pata. Ango kick. Hiyo yaitwa ango kick. Abana machizo. Haya, kwani dawa jamaa amezinyamba zikapotea. Watu wengine spring snap kick. Spring snap kick. Kisha ingine support dira. Frying double kick. Inda. Oka. Wa. Watu wakashtuka mwanzo, hawajaiona Lee akiwa amepelekwa stari kama hiyo. Walidhani ati wanamweka uoga jamaa wetu, kumbe walimtia wazimu. Walidhani wanamweka uoga, kumbe walimtia wazimu. Upande wake naye Kenny, upande wa jamaa wetu Ken. Sasa hapa basi naye Azuka Kane alimuuliza, je, tutafanya namna gani? Mwanzo hawa watu wataendelea kuwanyanyasa, mtanyanyaswa. Revenge mnasema mnapanga revenge, mtafanya revenge lini? Kidogo hivi madawa zikafanya kazi. Ai, makosa.
Zile madawa zimeshafanya kazi shasha. Dogo beradha, mpenzi mtazamaji, zile madawa zimeshafanya kazi shasha. Kimanini, zile madawa zimeshafanya kazi sasa. Maskini kijana wetu atakuja kuona chiamtia makuni. Oye, Kane Kosugi, Kane Kosugi, maskini wa Mungu, wala la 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 la, anasukumiwa. We Vavarai, kuja uone hapa basi kwa betting desk pale unakuja kufanya betting, walikuja kupata sasa vita ni kali zaidi baina ya kijana wetu Kane Kosugi na Lee the Killer. Walala yaye Lee the Killer. Maskini jamaa wetu anasukumwa mateke, cheki. Anasukumwa mateke zingine hujawahi ona. Wala la la la. Ay ay ay. Wala la ya. Jamaa hahemi bana. Anatumia madawa, hatumii hapa basi nguvu zake za kawaida. Yuatumia zile madawa. Blood high. Washalala. Chini wa madondi kafu kafu. Mateke. Ay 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 ay. Maskini jamaa wetu utafanya namna gani? Sukumua madondi na mateke. Watoto wakicheki hivi wanakasirika mwanzo, wanajua basi Lee ameua watu wengi zaidi. Watoto wengine ambao wako hapa wazazi wao waliuawa na huyu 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 Lee. Hawa wenye unaona wanaharibu sura. Huyu alitupiwa makojo. Nikiurathi kumira. Pwe pwe. Unanimwagilia mkojo yenye umenyambia, akamwagiwa ingine. Pwe. Yaani mnaenda mnanyambia makojo. Mnaweka mkojo pale alafu mnainyambia. Mnaleta mkojo wenye umebatizwa na unyabo. Pwe. Kwa uwanja nako. Kwa uwanja nako. Wala la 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 la. Kwa uwanja shasha. Chikimani. Kwa uwanja hapa basi bila shaka pale Kane Kosugi amepelekwa mbaya mbovu. Jitu linatumia zile madawa manze, lina nguvu extraordinary. Kane Kosugi chunga. Hivi ndivyo tupa tunakuwa walifanyagwa. Wewe ndirakuuraga umuthi we. Ninakuwa leo hii hapa basi ameapa yule Lee. Lee ameapa. Lazima atamuua. Shit. Huyu alianza kushangilia jamaa wetu amekasirika juu anaona mwagiliwa unyambo. Alianza kukasirika basi akaanza kushangilia nani? Akaanza kushangilia kijana wetu Kane Kosugi. Wa, hapa sasa ni kitanzi. Ai, vita zikapiganwa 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 mwanzo Kane Kosugi basi anavumilia. Ni mtu ambaye basi amezoea kupigana na kupigwa. Chunga mateke. Kane Kosugi chini tena. Rushwa kando. Wala la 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 la. Ai, Kane Kosugi. Vita zikapiganwa dakika dakika na dakika. Masaa juu ya masaa. Welele yaye mpaka Kenya kadai never. Enyewe hawa watu there's a way we can stop them. Ni wakati wa revenge shisha. Sasa ni wakati wa revenge. Wakati umefika, wakati umewadia, muda umefika na muda umewadia shisha. Bash, walikuja kachukua zile makombora. Wakadai sasa wakati ambapo basi tulikuwa tunagojea, wakati ambao tulikuwa tunatafuta umewadia sasa. Kama sasa ambapo vita zinaendelea, manzeni wakati tunaweza anza basi kuvamia hichi kikosi cha kimagaidi shisha. Kane Kosugi, hakuna mtu yoyote ashapigana muda mrefu design kama hii mpaka kaanza kupata mafans, mpaka ameanza kupata mafans shisha. Cheki maneno. Ameanza kupata mafans. Cheki maneno. Ameanza kupata mafans. Ameanza kupata mafans. Jamaa wetu Kane Kosugi mwanzo ndiye mtu wa kwanza kumaliza masaa 3 akiwa hajakufa kwa uwanja. Baba manzi. Ako wapi yule mzee mriteka nyara? Mishoni ya manzi kwanza ni kwa yule mwanasayansi Azuka Kane. Asante sana Azuka Kane. Tafadhali usituue, tafadhali. Mimi ni polisi, Metropolitan Police. Ah, uka Yesu. Bwana asifiwe sana. Wakati wa uwa lakini manzi aligeuka. Asante sana. Kumbe basi bila shaka pale huyu manzi pia yeye ni umeme. Arpiga jangiri marisasi. Ah. Ay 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 ay. Jitawa feferi. Jitawa feferi. Feferi karash. Mudhana akawa siri yake hao yamekamata mtoto wake mwanzo. Hakika mtoto wake maisha yake yalikuwaga hatarini. Zile territories za hawa magaidi zilianza kutegwa makombora shisha. Zilianza kutegwa makombora shisha. Cheki maneno.
Boss, he'll be dead soon.
Hawajaiona mtu amepotea dakika nyingi stara kama hii. Hawajawahi pata mtu akapotea dakika nyingi design kama hii kwa uwanja. Hawajawahi pata. Hawajawahi pata mtu akapotea dakika nyingi design kama hii kwa uwanja. Kumbe sasa madawa ziliisha nguvu. Wekelewa moja drop dira. Zaidi ukipenda hapa basi inaitagwa the drop full lega. Drop full lega. Wow. Hapo ndipo Kane Kosugi alisikia kweli amegongwa. Huyu naye madawa zimeisha, cheki. Madawa zimeisha. Madawa zimeisha. Nao wanatane rat walianza hapa basi bila shaka pale kulipua. Wanatane rat walianza kulipua hapa basi bila shaka pale zile territory shasha. Wanatane rat walianza kulipua zile territory. Walianza kuzilipua zile territory. Kisha akachomoka kwa CCTV. Rui Kenjiro. Babangu mlifanya ajinyonge na mkamsaidia kujinyonga. Hawa watoto wote na ambao unawaona hapa wako mayatima na wanawake wengine ambao wako raizi pia wako wajane kwa sababu yako. Tumeishi kuapa na kujipanga kwamba na kwetu one day one time tutaweza kurevenge vifo za wale wote ambao wamesababisha. Tuliomba siku na wakati uweze kuwadia, lakini kwa sasa wakati umewadia. Wakati wa kukabidhiana na wewe Rui Kenjiro manzi umewadia. Umetutesa siku nenda siku rudi, umetunyanyasa siku nenda siku rudi. Sasa wakati wako umewadia, na kwa kwanza twende shasha. Wakamwanza. Hatuna wakati mwingine wa kupoteza na wewe nani. Siku nyingi umetunyanyasa, siku mingi hapa basi umetutesa wewe na wafuasi wako. Sasa zile territory kwanza hapa basi zikaanza kuripuliwa. Mabasement zake Rui Kenjiro zinaripuliwa disini kama hiyo. Mlipuko mkubwa zaidi manzo ameweza kuchomoka zenye magaidi wake ametupa mbao disini kama wanaangukiwa na machuma. Asianta zaidi. Maridadi, long time you have humiliated us man. Siku nyingi zaidi umetunyanyasa, siku nyingi zaidi umetutesa. Wakati wenyu umefika. Wakati wenyu sasa umewadia ise. Wakati wenyu manze, this time around sasa manze jo umeweza kufika shasha. Washalala walala yaye, wakati wenyu umeweza kuwadia sasa nani? Wakati wenyu manze umewadia this time around. Bash. Na kwa uwanja bado wako Kane Kosugi. Sasa Lee alimeza madawa zingine ili apate nguvu. Alimeza zote. Chunga sana Kane Kosugi. Wa Kane Kosugi. Wakati huo huo basi bila shaka pale ndio manzi wetu alipatana na mdozi wake. What? Super Superintendent. Kumbe unakuaga huku. Tunakujaga huku kujionea vita na kubet. Guy. Ndio kwa sababu magaidi kama hawa hawawezi wakakamatwa, juu mtu kama huyu ndiye mdozi wa wanapolisi na ako pamoja na wao. Chunga sana Azuka, Azuka chunga. Azuka Akane. Chunga sana Azuka Akane. Pata madundi. Jicho likapata nguvu, cheki extraordinary mahi kwa mifupa zake. Kwa hapa basi bila shaka pale zile veins, cheki maneno kwa veins kwa maso basi kama multivitamina. Wow. Haha. Mpaka kucheka kwake ni wazimu sasa. Amejiongeza extraordinary mahinya. Chunga. Ako na extraordinary mahinya. Ameharibika mpaka kichwa. Ameharibika mpaka kichwa. Li sasa. Aja ya nenda imuone ngoma. Li ametoka na wazimu, amekuja kutupa mpaka fahamu shasha. Papo na chuma. Chuma haijuagi wazimu. Chuma haijuagi wazimu. Huku naye maskini Azuka. Oh yeyai. Azuka maskini wa Mungu. Azuka maskini wa Mungu. Oye. Azuka maskini wa Mungu. Lakini alimgonga makala tena na tena. Chukua. Kisha risasi ikapata 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Sura hii tatunyanyasa mpaka siku gani? Guy, kumbe Uchungu inakuwa uchungu namna hiyo. Nasikia watu wakiongea kuhusu uchungu, kumbe uchungu ni uchungu namna hiyo.
あんたみたい。
Kufa, mshahara wa dhambi ni mauti. Na ugaithirie ngoma muno. Ukifika hera unisalimie shaitani. Oh, shaitani, nimeamua nikugote, usinichome sana juu nimekuja na salamu. Huyu naye alipelekwa na mnyororo. Cheki, Kane Kosugi na mnyororo sasa kutandika. Kutandika. Tosho, tosho dongani, tosho pi, tara. Hai. Mimi nimependa ule kijana mwenye anapigana. Amepiga li, pigwa risasi. Ah. Unadawa ukipenda watu ovyo ovyo. Ulinipenda ukawacha CEO. Sasa tena umeanza kupenda Kane Kosugi. Maskini manza alipigwa marasasi kudidishwa. Kamata, chukua, osa. Jamaa wetu naye amegongwa. Ani hapa basi Li ameonwa wao na chuma. Pato, hii ni chuma, haitaki kujua kama nini? Hii ni chuma na nini? Hii ni chuma. Patwa teke spring kick kisha asa support kick. Flying spring kick. Paka ya tumbo. Na sasa hiyo amepipitwa chuma kama 50. Plus hapa basi zile mateke, hata kama amekunywa dawa gani na yeye. Hata kama umekunywa dawa gani, yaitwa chuma, mnyororo wa chuma na nini ya bana machizo. Lia. You have killed so many people, now your time has come. Wow. Lee kwisha maneno. Bash. Louis Kenjiro sasa. Ukabama na wake beti. Ukango kone. Lakini punde si punde shisha. Ina maana right on time. Adhuri. Mtazamaji, ukumbuke nilikuambia hapa basi Adhuri alipelekwa kwa maabara, kwa laboratory. Kumbe alipewa zile madawa akasahau na akatupa memory, anajua tu kupigana shisha. Adhuri?
桂木さん。
Adhuri, wewe ni best yangu. Waacha kushinda ukimwambia ati Adhuri.
You want
Is reborn. Hakujui. Maskini. Na anajua huyu ni partner yake. Adhuri, Adhuri, oi. Adhuri, kumbuka mimi.
By blood.
Aliambiwa hii. He has been reborn by blood high. Vavara, ikumbuka mimi. Mimi ni best yako. Kumbuka kinionyesha sister yako. Lakini Adhuri hajui. Adhuri ametupishwa mbao kutumia yale madawa. Anajua tu kupiga na kuua watu. Hakumbuki mtu yoyote. Kane Kosugi. Ken Kosugi. Na hataki kumpepeta, mwanzo ni bishti yake. Lakini wapi? Wapi? Aish. Maskini kijana wetu. Nyongwa. Jutu limekula zile madawa, limekuwa na nguvu manzi. Wekwa kando. Wa. Ala. Ashalala. Anamkamata ngarone kama atakumbuka. Jaribu kumgonga kichwa. Lakini wapi? Chunga nani kumalizwa. Adhuri amegeuka sasa akawa muuaji. Adhuri amegeuka manzi akawa muuaji. Hawezi kukumbuka hata dadake. Wacha wewe, hata sistake hawezi akamkumbuka nani. Huyu hawezi kumbuka hata dadake. Hawezi akakumbuka hata dadake huyo. Washalala walala yaye. Sasa dadake alikuingilia. Sasa dadake alikuingilia basi akamuuliza hapa basi Ken Kosugi, manze, what's going on?
さん？
Ni kwa nini unapepeta bradhangu?
兄さんなの？
Well, well, well. Huh. Unexpected guest, huh?
Ah, tumepata mgeni eh? Akaambiwa huyu hawezi kumbuka hata kama wewe ni sister yake. Hapana, wewe na naweza mkumbusha. We. Adhuri. Adhuri, kumbuka tukikula mchele ya mama. Wapi? Hakumbuki.
Chochote. Adhuri, adhuri. Patwa wekwa kando. Cheki akaona sasa hapa basi brother yake amegeuka akawa muuaji. Wacha nimalizie huyu nikukute. Wacha hiyo nasema wewe ni sister yangu. Wewe ndiye next. Wachana na yeye adhuri. Nakwambia ngoje kifo yako ifike. Eh? Ninaua huyu, alafu nikuje nikuue na niue mtu mwingine hata ambaye atakuwa karibu. Sasa ngoja ni kwanza nimalize kuua huyu, alafu nikuje niue wewe. Kwa nini unaniharakisha? Lakini sasa manza alijaa alimpiga risasi. Kula risasi. Hata kama wewe ni bradhangu, hata kama wewe ni bradhangu, ushageuka na ukawa mnyama. Alipiga bradhake marasasi. Elewa wanawake hawanaga second thought. Alifikiria kumpiga marasasi, akampiga marasasi na akamtambariza. Kisha akaanza kulia. Cheki. Kumbe wa sasa wakati alipigwa risasi ndio alikumbuka. Oi, sister yangu. Cheki. Maskini wa Mungu, kumbe wakati alipigwa risasi ndio anakuja kukumbuka ati huyu alikuwaga hapa basi sister yake. Na akakumbuka huyu naye alikuwaga partner yake. Ilikuwa hivi ndivyo hizi madawa zinafanyaga. Hata mimi nakumbuka wakati nilikuwa nimetengenezwa nikawa cyborg. Nikawa cyborg. Wakati nilikatwa kichwa na kichwa yangu ikatupwa kwa choo, ndio nilianza kukumbuka watu. Unaona? Mimi mwenyewe kuna siku nilikuwa nimepewa madawa nikatengenezwa nikawa cyborg. Sasa ndio nikaanza kukumbuka, huyu ni fulani, huyu ni fulani. Nikuwa nimekatwa kichwa ikatupwa kwa choo. Oh, favara iye kidirolimo, kidirolimo, kidirolimo. Havaya soba. Ilo hii ni maneno ya yale mtu anasemaga basi ya mwisho kabisa. Habaya soba. Heboleng, heboleng, heboleng. Oh, idolo gidongani ma kwa Yesu. Yenyewe alimwambia basi asalimie watu kule akifika kwa Yesu. Hakika mwanzo ni kweli hapa basi hangepona, ile risasi haingembakisha. Plus hapa basi ile vita alikuwa ametandikwa hapo awali na kadhalika na kadhalika, kuongeza yale madawa hangepona. Adhuri kwisha maneno. Naye sasa Kane Kosugi akadekerea the war sasa. Kane Kosugi sasa hakika ameapa, in one way or the other, in one way or the other, Louis Kenjiro must die. Here, now, once and forever. Wow. Masrhit ikuwa hapa beshi ni kwenye kipindi cha Lala Salama. It is a fight to the death, only the strong one to survive. Baina ya Rui Kenjiro, former US Navy SEAL and now a terrorist.
What?
Mavara iwe leo ndio nakufa. Lakini jamaa wetu alimwambia prepare to die. Are you ready to die? Iliwapia jamaa wetu hapa basi na Kane Kosugi is a former samurai, former US Navy SEAL and now a Metropolitan Police Secret Agent. Wa ba bash, jitu likajitibu, jitu likajitia zile madawa. Aka sasa ni kuhurumiwa, amepewa rungu. Elwaya anajua kuna madawa. Na walikuwa mapartners, wikitu wa zamani walikuwa mapartners kwenye kikosi cha US Navy SEALs. Walikuwaga mapartners. Imoda. Sasa hii ni vita ya Imoda. Mwanzo unaona zile masilaha wako nazo. Wala la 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 la. Masilaha dedri dedri manze. Wewe. Aya. Washalala. Ifoi wanatumia ifoi nani? Ifoi ya ya ya. Baba. Raya. Ya ya. Chunga tumbo. Ya ya. Baba. Wala la la la. Dinge ilikuwaga ndio iliona moto. Kama wasemavyo ati wapatanao basi ndume wawili nyasi humia, basi walipatana watu wawili wenye mafui, gari ndio iliumia. Ra. Tuende shisha. Cheki maneno. Aish. Louis Kenjiro. What are you fighting for, Joe?
We are born to fight.
That's the way we are.
Tulitrainiwa tuwe basi watu wa kupigana, to kill. We are trained for war, man. Aish. Me. Kamata. Ayayaya, chunga nani? Chunga sana. Rau! Ya wewe. Gefoi. Chunga. Chunga sana. Kane Kosugi manze chunga. Raya. Mi. Pigwa shot. Wekwa kando. Lui Kenjiro pia ni stima na sawa kuna zile madawa ndani ya mwili wake. Miss. Aya. Karibu awekelewa. Aya. Yo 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 aya aya aya. Yo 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 yo. Alimkamata kwa shingo. We, si mimi nimekupatia gefoi. Hakuna cha kudunga mtu akiwa ajui. Hii ni tupigane tupigane mpaka mtu ashinde. Sasa ukinidunga hivi ni revenge gani umefanya? Mimi nimekupea gefoi. Kwa hivyo na wewe hufai kunidunga. Unafaa niwachilie tupigane mpaka mwenye atakufa. Haya, sawa sawa. Tupigane. Twende basi. Ha? Wewe ni mjinga sana wewe. Nawezaje kukwambia ukubali? Sio ujinga. Venye ambavyo umefanya watu wapigane ndivyo nataka nikutandike hata wewe vivyo hivyo. Madoni sasa. Wachiliwa madoni na mateke. Kafu kafu. Welelelelelele. Jaribu kujiulizia lakini wapi? Kane Kosugi ni stima. Wewe. Wakili wana wewe Kane Kosugi. Lui Kenjiro na Kane Kosugi sasa it's a fight to the death. Imesababisha kifo cha partner yangu. Kuna nini? Uliua watoto kule Rebia. Nakumbuka vizuri zaidi. Shalala. Gongeshwa chini mbaya mbovu. Huyu jamaa hata isipokuwa ni madawa, manzi angekuwa hawezi hata kuamuka. Oka. Hey, oka. Hiyo ni Wednesday best. Wacha ati guo yangu Sunday best. Hii ni yangu Wednesday best. Nimetarua pasua pasua. Kamu. Lakini sasa ni ruka basi na inua huyu mtu alikufa kitabu ni madawa zinafanya kazi. Hakika Rui Kenjiro aligongwa teke, akagongwa teke, mguu wake ukaenda ukiwa umeingia kwa mbavu na kwa matumbo. Rui Kenjiro kwisha maneno. Wa Rui Kenjiro manzi alipatwa teke moja. Waona? Alitambarizwa basi na mwenyewe ndio huyu akiwa tayari basi ni kuisha maneno. Alivunja vunjwa mguu kaingia kwa mambavu basi. Lui Kenjiro kuisha maneno. Ameua watu wengi zaidi, amesababisha vifo za watu wengi zaidi, na alikuwa anataka basi kuendelea kutengeneza dawa na ambalo lingeharibu ulimwengu. Rui Kenjiro kuisha maneno. Huku basi naye jamaa wetu mwenyewe ndio huyu akachomoka richi na basi alikuwa na majeraha mwanzo. Hapa basi pia amepigana kwa vita na ambazo ni kara zaidi. Wanatane raza walikuja kumraki mwanzo. Sasa angalau hakika kutakuwa na amani, wataishi maisha mazuri, maisha itakuwa poa, at least watarelax na watakuwa na maisha poa. Wanatane rats ndio waliweza kuenjoy mwanzo already, pia revenge wamefanyiwa na huku basi wakiwa wamefanyiwa revenge tayari, basi wanatana rata mwanasayansi basi akuwa pia ameokolewa hapa basi Kenny na kikosi chake kwa amefanya revenge. Halikadhalika bishi naye jamaa wetu hapa basi bila shaka para Ken Kosugi pia amefanya revenge. Rutekano basi pia hapa basi manzi wetu amepata revenge yake, yani Azuka Kane pia amepata revenge yake. Huku basi wote wamepata basi revenge yao, huku basi kuwa na maana yani mission accomplished. Mission ikuwa ni accomplished bishi hapa basi na markicheki naona picha retu Masurhita mwisho mwisho. Akubishi ni wako mastudio top ranking DJ Ranking Afro Amigos.